Mitambo ya kikosi cha Simba inayonolewa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha ipo kamili gado kwa ajili ya kuvaana na wapinzani wao Jwaneng Galaxy ambao wanatarajiwa kukutana katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika Uwanja wa Mkapa Machi 2, 2024. Ipo wazi kwamba mchezo wa leo ambao umepewa jina la Vita ya Kisasi, Jwaneng Galaxy wamegomea kisasi hicho kwa kuweka wazi kuwa wao wamekuja kucheza mpira na kama ni kisasi cha Simba basi iwe ni dhidi ya Yanga ambao kwenye mchezo wa ligi uliochezwa Novemba 5, 2023 waliwafunga Simba mabao 5-1. Abdelhak Benchikha ameendelea kuwapa mbinu wachezaji wake kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, lengo ikiwa ni kupata pointi 3 ili kufuzu hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo watani zao wa jadi Yanga licha ya kupoteza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Al Ahly ya Misri wametinga hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika wakiwa wana pointi 8 kibindoni. Miongoni mwa mitambo ya kazi inayoaminiwa na Benchikha ambayo ipo tayari kwa mchezo huo ni pamoja na beki wa kupanda na kushuka Che Malone Fondoh ambaye huyu alikuwa ni chaguo la kwanza katika mchezo uliopita uliowakutanisha wababe hawa walipokuwa ugenini. Mbali na Che Malone, Kibu Dennis Mkandaji ambaye alikuwa ni sababu ya penalti kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas uliochezwa Uwanja wa Mkapa yupo kamili gado kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wao Jwaneng Galaxy. Kibu Dennis ameweka wazi kuwa mashabiki wajitokeze kwa wingi Uwanja wa Mkapa ili kushuhudia burudani, na wao wachezaji wamekubaliana kupambana ili kupata ushindi katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Sadio Kanouté, mzee wa mikato ya kimya kimya, naye pia yupo tayari, ambapo anatarajiwa kucheza katika kikosi cha kwanza akiwa nyuma ya namba 10 wa Simba baada ya kubadilishiwa majukumu na Benchikha. Pa Jobo, mshambuliaji wa Simba, yeye ameweka wazi kuwa wapo tayari kwa mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy na watatumia mbinu walizopewa na kocha ili kufanya vizuri na kushirikiana na wachezaji wengine, huku akiamini kwamba wapinzani wao sio watu wa kuwabeza. Michael Fredi Ahmed Ally anapenda kumuita funga funga, naye pia yupo tayari kwa mchezo huo, huku Luis Miquissone kiungo wa kazi, Clatous Chota Chama mzee wa Locomotive Motion, mwamba wa Lusaka, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo tayari kwa mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Upande wa lango, Ayoub Lakred ambaye alikosekana kwenye mchezo uliopita kutokana na kuwa na adhabu ya kadi 3 za njano amerejea tayari, huku Aishi Manula kipa namba 1 wa Simba ambaye alianza kwenye mchezo uliopita wa Ligi ya Mabingwa Afrika ugenini dhidi ya ASEC Mimosas na alipata nafasi ya kuanza kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Azam dhidi ya TRA ya Kilimanjaro. Yeye ameweka wazi kwamba wanatambua umuhimu wa mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, watapambana kupata ushindi. Mwamba Willy Onana, kiungo mshambuliaji mwenye mabao mawili aliyofunga dhidi ya Wydad Casablanca, naye ameanza mazoezi, huku Saido Ntibazonkiza mwenye bao moja katika Ligi ya Mabingwa Afrika akiwa ni miongoni mwa wachezaji walio tayari kwa mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika unaotarajiwa kuchezwa Uwanja wa Mkapa, huku mgeni rasmi akiwa ni Enoki Inonga, beki wa kupanda na kushuka.